Vazi kama kanisa la kifalme. Hili je, limetengenezwa kwa mikate 500 na hili limepambwa kwa steel wire zile za kusugulia sufuria. Subiri kwanza. Je, hii ndio Met Gala ya Afrika au hii ni zaidi? Hii ni mitindo ya mavazi iliyotawala zulia jekundu la tuzo la 12 za AMVCA mjini Lagos nchini Nigeria. Kuanzia mavazi yenye maumbo ya kipekee, vitambaa vilivyopambwa kwa ustadi hadi mitindo ya kudhubutu. Haya ni baadhi ya mavazi yaliyotikisa hafla hiyo. Nyota wa vipindi vya televisheni Queen Mercy Atang aliingia kama mjasiriamali anaendesha biashara kubwa ya mikate. Alivaa kile kinachoitwa sasa bango linalotembea. Maandalizi ya vazi hili lilotengenezwa kwa zaidi ya mikate 500 yalichukua mwezi mzima. Mwigizaji wa Ghana Nana Akua Addo anatoa heshima kwa kanisa kuu la Cologne nchini Ujerumani ambalo lilijengwa kipindi cha miaka 632. Tacha Akide anasema mavazi yangu yana uzito mkubwa sana, ni kama nimebeba chuma cha mazoezi cha kilo 9. Hivi ndivyo yalivyo mazito. Mwigizaji wa Nollywood Osas Ighodaro alivaa vazi lilobuniwa na mbunifu maarufu Vekee James. Osas Ighodaro anasema ukiangalia kwa karibu utaona mapambo yake yametengenezwa kwa sponge za chuma. Ndiyo, kama unavyoweza kuona. Mkali wa muda mrefu wa Nollywood Kanayo O Kanayo anaonekana kwenye hadhi ya kifalme katika vazi hili la kuvutia. Mwigizaji wa Angola Lesliana Pereira alivaa vazi jeusi lililopambwa huku likiwa na nusu ya mabawa ya kipepeo, na anasema mimi ndiye mwigizaji wa kwanza kutoka Angola kuhudhuria hafla hii. Je, ni vazi gani lilikupendeza?